A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amira al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn. Wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik ya Aba Abdillah. Ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Qalla sabri wa bana anni azai ba'da faqdi li khatami al-anbiya'i. Ainu ya ainu skubi dama saha, waiki la tabkhali bifaidhi dimai. Fatimatu Zahra baada ya kuondoka baba yake duniani alijitenga, akawa kazi yake ni kumlilia baba yake usiku na mchana, mpaka watu wa Madina likawakera hilo, wakenda wakamlalamikia Ali. Ali akamjengea kibanda nje ya mji, kibanda kilichoitwa nyumba ya huzuni au Baitul Ahzan. Maulati Zahra bi abi wa ummi akawa mwenyewe anatoka asubuhi na mwanawe Hasan na Hussein, anakwenda kumlilia baba yake. Katika maneno aliyoyasema akimlilia baba yake Mtume, aliwahi kutamka maneno haya: qalla sabri wa bana anni azai, uvumilivu wangu umekuwa mchache, nimeshindwa kuvumilia. Kila nikimfikiria baba yangu, subra ya kuyazuia machozi nimeshindwa. Huzuni yangu, msiba wangu umekuwa uko wazi, ukiniona tu utaona huyu ni mtu aliyemkosa mtu anayempenda, baada ya kumkosa mtume wa mwisho Sayyidina Muhammad. Ewe jicho, kwa sababu ya msiba wa mtume, toka machozi, toa machozi. La tabkhali bifaidhi dima, usiwe bakhili wa kutoa machozi. Ya Rasul al-ilah, ya khirata Allahi wa kahfi al-aitami wad-du'afa, qad bakatka al-jibalu wal-wahshu jamaa wat-tayru wal-ardu ba'da baqi as-sama. Ya Rasul al-ilah, ewe mtume wa Mungu, ewe kipenzi cha Mungu, ewe ngome wa mayatima, ewe ngome wa wanyonge, umeondoka duniani, si viumbe tu wamekulilia, bali majabali yamekulilia, wanyama wa pori wamekulilia, ndege na ardhi na mbingu vyote vimekulilia wewe. Mimi sifanyi maajabu ninapokulilia. Wabakaka alhujunu warruknu walmash'aru ya sayyidi ma'a albathai. Ya Rasul Allah, Hajun imekulilia, sehemu uliyokuwa unaishi wewe, sehemu uliyokuwa unakaa wewe, ukazuiliwa, ukatengwa, sehemu wanayozikwa Bani Hashim leo, sehemu waliozikwa Khadija, Sehemu hizi zote zinakulilia. Ruknul Yamani, Alkaaba, Mash'arul Haram, sehemu zote za ibada ewe bwana wangu zimekulilia, pamoja na Maka nzima imekulilia. Wabakaka almihrabu waddarsu lilqurani fi subhi mu'linan walmasai. Mihrab uliyokuwa unaipanda, darsa ulizokuwa unazitoa, Qurani uliyokuwa unaisoma kwa sauti ya nguvu, Qurani uliyokuwa unaitangaza asubuhi na jioni, vyote hivyo ya Rasulallahi vimekulilia. Wabakaka alislamu idh sara fi nnasi ghariban min sairi lghurabai. Ya Rasulallah, Uislamu vile vile umekulilia. Idh sara fi nnasi ghariba, kwa sababu ya kuondoka wewe Uislamu umekuwa mgeni. Leo Ahlul Baiti ambao wewe uliamrisha wapendwe, waenziwe, masharifu wapendwe, wapewe khumsi, wasipewe zaka, leo yote hayo wamezuiliwa. Uislamu umekuwa mgeni ya Rasulallah. Bakaka lislamu idh swara fi nnasi ghariba, Uislamu ni mgeni kama vile wageni wengine. Baba, lau tara almimbara alladhi kunta ta'aluhu alahu dhalamu ba'da dhiyai ya Rasulallah. Baba, lau ungeona mimbar ambayo wewe ndio ulikuwa ukipanda ukikaa kwenye mimbari hiyo, ukikaa kwenye mimbari hiyo nuru inatoka kwenye mimbar. Leo baba, ungeiona mimbari yako imeenea giza, haina nuru, yote imesambaratika, imepotea. Ya ilahi ajil wafati saria ya Zahra, Mungu naomba nife haraka. Ya ilahi ajil wafati saria, Mungu naomba uniondoe duniani haraka. Falaqad tanaghasatil hay. Ya ilahi ajil wafati saria, ewe Mungu naomba uniondoe duniani haraka. Falaqad tanaghasatil hayatu ya maulai, Mungu uhai umenchosha, sina hamu tena ya kuishi duniani. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Ya ilahi ajil wafati sari'an falaqad tanaghasatil hayatu ya maulai, Mungu niondoe duniani haraka, sina hamu tena ya kuishi. Ya Zahra, ulikumbwa ni yapi maulati mpaka ukasema maneno mazito na maneno ya kutisha? Inna lillah. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin aya munqalabin yanqalibun, wale waliodhulumu Ahlul Baiti na masharifu na kizazi cha Mtume, muda si mrefu watajua ni mahala gani Mwenyezi Mungu awaweke. Na siku zote mwisho mwema na mwisho mzuri ni wa wacha Mungu, ndio watakaokuwa na mwisho wa kheri na mwisho mzuri. Bwana Mtume tunakumbuka leo kifo chake, maradhi yalipokuwa yamemzidi, masahaba waliingia kwake kwenda kumwaga. Walipofika mbele za Mtume, katika waliokuwepo gurupu hilo, Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu alikuwepo. Ammar akamuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulallah, man yughassiluka minna idha kana dhalika mink, ya Rasulallah, kama siku zako zimekushafika ukaondoka duniani, kwa sababu watu wote wataondoka duniani, ni nani atakayekukosha? Mtu kama wewe, mwili kama huo uliokuwa nao na nuru, nani ataukosha mwili wako ya Rasulallah? Mtume akamwambia Ammari na masahaba, atakayenikosha ni Ali bin Abi Talib, na Ali bin Abi Talib atakapokuwa ananikosha, la yahummu biudwin min a'dai illa a'anatuhu almalaika ala dhalik, akitaka kuniosha kiungo chochote basi hatosumbuka, malaika watakuwa wanamsaidia kunikosha mimi. Alafu akamwambia Ali, ya Ali, mimi nitakapokufa naomba ukachote ndoo 6 za maji kutoka kisima kinachoitwa Biiru Ghars, na kisima hiki Mtume anasema ni chimbe katika chimbe za peponi. Ali, nitakapokufa nenda ukachote ndoo 6 kwenye kisima hicho, faghasilni, alafu nikoshe, nitie sandani. Wakamuuliza, je, tukukafini katika nguo gani? Mtume akawaambia, nitakapokufa nikafinini katika nguo zangu hizi ambazo mwenyewe ndo ninaswalia, au katika nguo hizi za Yaman fi bayad, ambazo ni nyeupe. Masahaba wakamuuliza, kaifa salatu alaik, je, tukuswalie vipi? Wewe ndio uliokuwa unatangulia kuwaswalisha watu siku zote, sasa utakapoondoka duniani tukuswalie vipi? Nani atangulie mbele au tukuswalie magurupu gurupu? Alipotaja maneno hayo, fartajatil ardu bilbukaa, ardhi ikalia. Faqala lahum mahalan afallahu ankum, tulieni tulieni, Mungu awasamehe. Mimi nitakapokoshwa na nikatiwa sandani, niwekeni kwenye janaenza langu nyumbani kwangu, kando kando ya kaburi, alafu njooni njooni, alafu nitoeni kwa muda wa lisali moja, alafu mniache kwa muda wa lisali moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wa kwanza atakayeniswalia, alafu atakuja malaika Jibraili aniswalie, alafu atakuja Israfili aniswalie, alafu atakuja Mikaili aniswalie, alafu atakuja Malakul Mauti aniswalie, akiwa na gurupu kubwa la malaika. Baada ya hapo, ingieni kuniswalia mkiwa magurupu kwa magurupu, sallu alayya wasallimu taslima, niswalieni. Na aanze kuswali kuanzia kila aliyekuwa karibu katika ahali baiti wangu, waanze wale watu wangu wa karibu katika ahali baiti wangu, wa mwisho wawe ni watoto kuniswalia. Wakamuuliza tena, ya Rasulallah, faman yudkhiluka kabrak, nani atakuingiza kwenye kaburi yako? Watakaoshuka kaburini ni akina nani ya Rasulallah? Mtume akasema, ni wale watu wangu wa karibu katika ahli baiti wangu, watakuwa na gurupu la malaika la taraunahum, lakini nyinyi hamuwaoni. Qumu faaddu anni ila man waraikum. Alafu Mtume akaanza kuwahusia Ansar, akawahusia Muhajirun, alafu akaingia kwenye chumba chake ambacho ndani yake ndio ilikuwa siku yake ya mwisho. Alipokuwa Mtume yuko ndani ya chumba akazimia. Baada ya kuzimia, yuko mtu akagonga mlango, wa huwa yaqulu ya ala baiti rasulillah ana gharib, enyi watu wa nyumba ya Mtume, mimi ni mgeni, je, mnanipa ruhusa nije nimsalimie Mtume? Qalat Fatima ya hadha inna rasulallahi mashghulun binafsihi ank, Mtume ana shughuli zake hivi sasa, nenda utarudi baadaye.
Fatima hakumwambia yule mgeni mtume amezimia, hajielewi, mtume hatambui. Kamwambia nenda, mtume ana shughuli zake. Famada, bwana yule akaondoka. Thumma aada maratan ukhra, alafu akarudi mara ya pili. Wanada ana gharibun hal taadhanuna lilghurabai bidukhul, je, mnatoa ruhusa wageni waingie? Faqalat Fatima ya hadha inna rasulallahi mashghulun binafsihi ank, mtume ana shughuli zake, nenda utarudi baadaye, sasa huwezi kumuona mtume. Famada, bwana yule akaondoka akaenda. Thumma aada, alafu akarudi mara nyingine, mara ya tatu. Waqala ya ala baiti rasulillah ana gharibun ama taadhanuna lilghurabai bidukhul, hivyo amwaruhusu wageni kuingia? Mtume akafungua macho. Alipofungua macho akamwambia Fatima, bunayata Fatima, ataalamina man huwa hadha? Fatima, hivi unamjua huyo mgeni anayesema ni mgeni anataka kumsalimia mtume? Qalat man ya abata, ni nani baba mgeni huyo? Mtume akasema hadha mufarriqu ljamaat, huyu ndio yule mtu ambaye ana kawaida ya kuwagawa watu. Huyu ndio yule mtu ambaye ana kawaida ya watu wanaokaa pamoja, akaja akamchukua mmoja akawaacha wengine. Hadha hadimu ladhat, huyu aliyegonga mlango Fatima sio mgeni wa kawaida. Huyu ndiyo mtu anayekata starehe za dunia akaziondoa raha. Hadha malakul maut, Fatima, huyu ni malaika wa mauti. Mastaadhana ala ahadin qabli, hajawahi kugonga mlango, hajawahi kutaka ruhusa kwa mtu yoyote kabla yangu. Wala yastaadhinu ala ahadin ba'di, na wala hatoomba ruhusa kwa mtu yoyote baada yangu mimi. Faadhani lahu bidukhul, Zahra, mpe ruhusa aingie ndani mtu huyo. Faadhinat lahu Fatima, Fatima akampa ruhusa. Fadakhala malakul maut, wakaingia. Wahuwa yaqul, huku anasema assalamu alaika ya Rasulallah, alaliyu lala yuqriuka salam, Mungu anakusalimia. Wayakhusuka bitahiyati walikram, na anakupa maamkizi maalumu. Wayukhayiruka baina liqaihi walbaqai fi dunya, anakuhiarisha Mungu, anakuambia kama unataka kubakia duniani bakia, lakini kama unataka ukutane na Mungu vile vile kutana naye. Qala uridu intidhara habibi Jibrail, Mtume akamwambia malakul maut, naomba nimsubirie kipenzi changu Jibrili ili aje. Araja malakul mauti ila samaa, malakul mauti akarudi mbinguni. Falaqiyahu Jibrailu fil hawa, akakutana na Jibrili, ndiyo anakwenda zake, wakakutana hewani hapo kwenye anga. Qala lahu ya malakul maut hal qabadta ruha Muhammad, ya malakal maut hal qabadta ruha Muhammad, ewe malaika wa mauti umekushaitoa roho ya Muhammad? Qala la innahu istamhalani liqudumik, hapana, ameniambia nisubiri mpaka wewe ufike. Faqala Jibrail ya malaka almaut ama tara aljinani qad tazayyanat liliqai ruhi Muhammad, ewe malaika wa mauti, uoni pepo zimepambwa kwa sababu ya kuipokea roho ya Muhammad. Ama tara alhura alini qad tahayyat liliqai ruhi Muhammad, hivi uone huru lain wamejiandaa kuipokea roho ya Muhammad. Ama tara almalaikata qad tahayyat liistiqbali ruhi Muhammad, Hivi uoni malaika wamekushajiandaa kuipokea roho ya Muhammad? Thumma habata Jibrail, kisha akashuka Jibrail ala rasulillah, kwa mtume, wa huwa yaqra'u qawlahu ta'ala, huku anamsomea maneno ya Mungu, walal akhiratu khairun laka min alula. Wewe Muhammad, akhira ni bora kwako kuliko dunia. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mungu atakupa na utaridhia we Muhammad. Dakhala ala nabii, akawa anaisoma aya nyingine, innaka mayitun wa innahum mayitun, we Muhammad utakufa na watu wote watakufa, hakuna atakayebakia. Aqbala Jibrailu jalasa an yamini nabii, Jibrili akakaa kuumeni kwa mtume wenu Muhammadi. Mikaili an shimalihi, Mikaili akakaa upande wako wa kushoto. Amiri lmuminina inda rasi, Ali akakaa mbele za kichwa cha mtume. Malakul mauti inda rijlaihi, malaika wa mauti akakaa kwenye miguu ya mtume. Wabadaa yakbidu ruha nabiyina Muhammad, akaanza kuichukua roho ya mtume wetu Muhammad. Ila anfadat ruhuhu tahira, mpaka roho yake ikamtoka. Wayadu aliyin tahta hanaki, huku Ali amemkamata mtume, roho ya Muhammad ikamtoka. Famasaha biha aliyun wajha nabii, Ali akampangusa mtume. Wamasaha biha wajha, akampangusa mtume, akamfunga mdomo wake, akamziba macho yake. Thumma qama amiru lmuminin, baada ya mtume roho kutoka, Ali akasimama. Wa huwa yabki, Ali akawa analia huku anasema, ayuha nnas adhama Allahu ya Rasulallah, adhama Allahu lakumul ajr, enyi watu poleni, binabiyikum, kwa sababu ya kufiwa ni mtume wenu. Falaqad qabadahu Allahu ilayhi, Mungu amemchukua kwake, Mungu ameikamata roho yake. Fatima aliposikia maneno hayo, dakhalat, akaingia chumbani, wahiya tantahibu watabki, akawa analia anaomboleza, huku anasema wa abata, ewe baba, wa Muhammada, ewe Muhammadi wangu, ajaba rabban daa, Mungu amekuita. Abata man ba'daka lilqibla, nani atasimama kibla kuwaswalisha watu? Nani atawaswalisha waumini? Baba, nani atawaangalia mayatima? Wewe ndio uliokuwa kipenzi wa mayatima. Allahu akbar, Mungu ni mkubwa. Mungu umeikamata roho ya Muhammad. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii ya kumkumbuka mtume, kwa baraka za kikao hiki cha kumkumbuka mtume, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah, ya Allah, utusamehe yale yote ambayo tumekukosea katika maisha yako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sisi ni waja wako tunaokosea, ni waja wako tunaofanya maasi na madhambi, lakini ya Rabbi tukukosea hakuna pa kukimbia isipokuwa tunakimbilia kwako. Mwenyezi Mungu tunakuomba Utusamehe ya Rabbi kwa baraka za kilio hiki na kwa baraka za machozi haya na kwa baraka za mahali hapa ambapo tupo panaposoma majlisi haya kila wiki na kila wakati. Tunakuomba ya Rabbi, yote tuliyokukosea, madhambi yetu makubwa na madhambi yetu madogo, Mwenyezi Mungu utusamehe. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za kikao hiki, waliozikwa mahala hapa Mwenyezi Mungu tulikuwa tuko nao, walikuwa wakikupenda ya Rasulullah, lakini wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim. Mwenyezi Mungu kama walikuwa ni wema ya Rabbi zidisha wema wao. Wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayiatihim. Walikuwa ni wanadamu ya Rabbi kama sisi, walikuwa wanakosea. Mwenyezi Mungu yale waliokukosea leo wako mbele zako ya Rabbi, wasamehe yote waliokukosea. Mwenyezi Mungu kwa baraka za majlisi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, nawwir quburahum binuri Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu makaburi yao ya Rabbi yatie nuru ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka ya surati Yasini iliyosomwa hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi makaburi yao uyatie nuru ya Quran. Allahumma nawwir quburahum binuri alquran. Mwenyezi Mungu tunakuomba makaburi yao uyatie nuru ya iman. Allahumma nawwir quburahum binuri aliman. Allahumma ahshuruhum ma'a Muhammadin wa ali Muhammadin fi ad-darain ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba na sisi ya Rabbi tuliokuwa hai, tunakuomba Mungu utupe mwisho mzuri. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi mwisho wetu uwe ni mwisho wa kuishilia na kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu na wazee wetu, baba zetu, nyanya zetu, wadogo zetu, dada zetu na wote waliotangulia mbele za haki, wa kuumeni kwetu, wa kukeni kwetu na wanaotoka kwenye mgongo wetu, lakini wametangulia mbele za haki na hawakuzikwa mahala hapa. Mwenyezi Mungu ighsiluhum bilmai wathalji walbarad naqihim min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyadu min addanas abdil lahum diyaran khayran min diyarihim wa ahlan khayran min ahlihim ya arhamar rahimin. Na sisi Mwenyezi Mungu tuliokuwa hapa ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi utubadilishe hali mbaya za maisha tulizokuwa nazo, utupe hali nzuri. Allahumma ashbi' kulla ja'i', Allahumma aksu kulla uryan, Allahumma qdi dayna kulli madin, Allahumma farij an kulli makrub, Allahumma rudda kulla gharib, Allahumma fukka kulla asir, Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin, Allahumma ashfi kulla marid, Allahumma ashfi kulla marid, Allahumma ashfi kulla marid, Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina wa ala kafati almuslimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin ma'a salawat.